Haba, taifa linazungumza.
Nipo katika bandari kavu hapa Tabata nchini Tanzania. Nayaona makumi kwa mamia ya makontena ya mizigo yakipakuliwa na kupakiwa. Vijana wengi wamejizolea ajira hapa, lakini kilio chao ni kile kile, ugumu wa maisha.
Tuko pembezoni mwa bandari tunalalamika kila siku, hali mbaya, hali mbaya, na tunafanya kazi za hawa mabosi, lakini mabosi nao wanalalamika hela hamna.
Takwimu za Benki ya Dunia ziliitaja Tanzania kwa nchi ya pili kwa kasi ya ukuaji wa uchumi barani Afrika, ambapo uchumi wake unakuwa kwa 7%. Lakini kwa vijana hawa wanasema kila uchwao kwao ni heri ya jana.
Maisha hayajabadilika, ndio yanazidi kuwa magumu tu maisha.
Upo karibu na bandari kabisa, unafanya kazi hapa, lakini hela hakuna.
Yaani hao wenyewe wa bandari wanakuja kuswelela nje huko.
Kusolela manake nini?
Yaani kuswelela nina maana ni kubambanya bambani.
Manake ni kubambanya.
Yaani ni kuokoteza okoteza yani. Yaani kuokoteza okoteza yani.
Pole sana kaka, naona jasho jingi sana. Pole kwa kazi ulikuwa unafanya.
Asante sana. Aisemi kwenye huu uchumi ambao umepanda hata sielewi kwanza uchumi umepanda panda vipi, wakati nilikuwaga nakula saa nyingine milo mitatu, lakini sasa hivi saa nyingine chue mchana. Naweza nikanywa chai asubuhi, mchana ukapita free. Yaani kwanza hata uchumi wanavyosema umepanda, umepanda kivipi? Tulikuwa tunakunywa bia, sasa hivi tunakunywa gongo.
Yaani hapa hamna kitu, ngani ngamu, maisha magumu. Yaani hapa tukila msosi saizi unaweza kukuta tunatungua mpaka kesho.
Sawa. Wachumi wana mitazamo gani juu ya hili? Bravis Kayozia ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Kampala.
Kuna vitu vikubwa viwili. La kwanza, upo ukuaji wa uchumi ambao tunasema ni economic growth, lakini sehemu ya pili ya ukuaji wa uchumi ni maendeleo ya kiuchumi. Kwa hiyo uchumi unaweza ukawa unakuwa vizuri, lakini hatua ya pili, kama hakuna maendeleo, watu wengi zaidi watakuwa wahusiki katika aina hiyo ya kiuchumi.
Serikali inasemaje juu ya kuwasaidia vijana kuonja ladha ya ukuaji wa uchumi kama takwimu zinavyoonyesha? Anthony Mavunde ni waziri anayeshughulikia kazi na ajira.
Kwa sababu uchumi kukua maana yake ni fursa za kiuchumi zimeongezeka, na tunategemea pia idadi kubwa ya watu pia wanapata sehemu za kuweza kupata ajira. Tuna kundi kubwa sana la vijana. Lazima nikiri ya kwamba bado changamoto ni kubwa.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Naitwa Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.